Karibu Tuzo Online.
Wakati wenzenu wakiwa wanatamba kwelikweli na uzi mpya mtaani, nyinyi mnaenda kuzindulia mlima Kilimanjaro kwa mara ya kwanza. Wewe umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri kwa furaha na kwa ukubwa wa hali ya juu. Hii ndio maana ndio tofauti kati ya timu kubwa na timu ndogo. Wao ni bonge moja la creativity ambalo management ya Simba pamoja na idara ya habari na mawasiliano kiongozwa na Ahmed Ally wameweza kulifanya hili jambo. Haijawahi kutokea Afrika na duniani. Timu ya kwanza kwenda kutambulisha uzi wake wa msimu ujao kwenye kilele cha mafanikio ya Afrika, maana yake kwa ni mlima wa kwanza barani Afrika kwa ubora wenye mita za urefu 5895 pale mlima Kilimanjaro, the Kilimanjaro Mountain. Pale kuna historia kubwa sana, ndiko ambako uhuru wa Tanzania, uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 tarehe 12, tarehe 12 ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 1, tarehe 9 Disemba ndiko likuweza kuweka pale kufanikisha. Ni tuko huru kuanzia leo, wakoloni wameondoka, mwenge wa uhuru kawashwa pale kwa mara ya kwanza na kamanda wa nchi chini ya baba wa taifa wa beloved father Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunakwenda kuweka historia sisi. Baada ya historia hiyo ya kupata uhuru, Simba Sports Club anakwenda kuwa mkombozi wa kweli wa soka ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, kwa sababu tunapeleka the message, we send the message. Hakuna kama Simba, na kila jema ambalo linatokea kwenye mpira wa miguu Tanzania, wa kwanza ni Simba. Sisi tumeanzisha, watakuja kuiga nakwambia. Yanga atakuja kuiga msimu ujao, watakuja kuiga tukio hili nakwambia.
Waende Kilimanjaro na
Nakwambia kama Simba imekuwa namba 7 barani Afrika kwa ubora kwa CAF ranking kutokana na points, then maajabu 7 ya dunia, ajabu la tatu ni mlima wa Kilimanjaro. Unaelewa vizuri? Katika maajabu 7 tunakwenda kwenye kuweka historia nyingine. Then kama unajua Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa na ile nani yake, kampeni yake ya Royal Tour. Tunakwenda kumuunga mkono timu ya Simba, timu ya wazalendo, ni timu ya nchi, wenye nchi wake ndio hawa. Sisi ndio wenye nchi, maana yake tunakwenda kumsupport mama kwa ile kampeni yake ya Royal Tour. Unaona kuna mechi ya kimataifa tumevaa Visit Tanzania, tumeipa platform kubwa nchi, tumeipa mileage kubwa. Sasa hivi tunakwenda kuzindua tukio letu kubwa ambalo litatazama na watu bilioni 7 duniani wataiangalia mlima Kilimanjaro siku hiyo pale mjini Moshi. Maana yake Tanzania itakuwepo pembeni, bendera ya Tanzania ambayo iko pale, then jezi ya Simba itakwenda kuwa watched kupitia media coverage mbalimbali duniani. Kwa hiyo nchi yetu tutaiuza na tutaibrandi zaidi na itakwenda mileage kimataifa siku hiyo kuliko ambavyo imeshawahi kuwa promoted au kuwa branded katika maisha yake yote. Kwa hiyo tunakwenda kumsupport mama yetu, na hii ndio tofauti kati ya timu kubwa na timu ndogo. My dear, watarajia tutakwenda sisi Serena Hoteli au tutaenda wapi kwenda kuzindua, lakini tunakwenda kwenye kilele cha mafanikio, the top, the top. Pale kuna Mountain Kibo na kuna Mount Mawenzi, the top of the Africa, the top of the world. Ni mlima namba 2 duniani kwa urefu. Wazungu wanatoka Marekani, USA, Canada, wanatoka huko Amerika, wanatoka Asia, wanatoka Germany, wanatoka Belgium, wanakuja kutazama mlima Kilimanjaro na wataambiwa timu ya kwanza duniani kufanya tukio la uzinduzi kwa jezi zake kwa kupitia hapa mlima Kilimanjaro ni Simba Sports Club ya Tanzania, timu pekee ambayo inapendwa, ina mashabiki wengi barani Afrika na duniani kwa jumla.
Kuzindua kwenye mlima Kilimanjaro ni jambo la kwanza. Uzuri wa jezi ambazo mmezizindua ni jambo jingine kabisa. Unaona mkienda kupiku kile ambacho upande wa pili wameona ni bora zaidi na hamwezi kuwapiku kwa uzuri wa jezi.
Uzuri gani? Jezi zao zimedoda mtaani, usiona hazinunuliwi. Hazinunuliwi, walikuwa wanasubiri wauze jezi ndio wasajili. Jezi zimeshindwa kununuliwa. Hivyo wamehamia kuna viingilio na kalenda ya siku yao ya wananchi wameisogeza chini. Imekuwa tarehe 22 mwezi wa 7. Maana yake wapate pesa ili wakamilishe usajili. Hawana hela za kusajili mpaka dakika hii. Nakupa za Cuba sasa, nimepenyezewa na kiongozi mkubwa wa ndani. Anakuambia timu ina somo kubwa.
Kwa upande wa pili.
Yanga wana somo ya adabu. Hawana hela ya usajili. Ndio maana wachezaji ambao wametangaza wanne, watatu wa mkopo. Maxi Mpia Nzengeli kutoka Manyema FC ya Kongo. Fuatilia, amekuja kwa mkopo na analipwa milioni 2.5 kwa mwezi mmoja. Ndio mshahara wake. Kama unabisha watupostie mkataba wake kwenye mtandao tuone.
Sasa mkataba si makubaliano ya pande mbili huo?
Kaka nakwambia mimi mpaka agency wake namjua ambaye amemleta. Amekuja kwa mkopo, hajanunua. Lakini mchezaji mwingine Gifted
Gift Fred.
Fred Ni free agency, ni mchezaji ambaye ni huru, ameachwa na ile klabu ya Uganda pale.
Kwamba wametafuta kitonga.
Kitonga hela wana hela ya kuvunja mkataba. Mimi nimevunja mkataba na Wilson Sona Bonana bana. Nimeweka 3 mezani pale. Hawana hela ya kuvunja mkataba Yanga. Hela itoe wapi? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni free. Wamtumia tu nauli yenyewe basi kutoka hapo Uganda. Kapanda basi mpaka hapa, tauhidi zile. Kama uzijui. Kutoka Uganda mpaka mimi sinakwambia za Cuba hizi nakupa za ndani. Unaona kapanda basi kutoka Uganda mpaka hapa. Kafika hapa kasainishwa mshahara wake unajua shilingi ngapi? Mshahara wake.
Mimi sijui.
Utacheka.
Mimi sijui. Gift analipwa shilingi ngapi?
Gift alipwa 1,900,000 ya Tanzania. Ni hela nyingi sana kwa Uganda. Haki ya Mungu ni hela nyingi. Hivi unajua hela ya Tanzania ya Afrika Mashariki hela kubwa ni ya Kenya kifuatiwa na kwetu. Inaanza ya Kenya inakuja Tanzania. 1,900,000 hapa kwao kule ni hela nyingi sana Uganda. Ndio alipo Gift. Alafu huyo Manyema alipo 2,500,000. Huyo ametoka Manyema, huyo Max Mpia Nzengeli. Wote wachezaji wa vitonga wote nakwambia. Haya, mchezaji mwingine ambaye amenunua kwa hela nani? Yupi? Nikupe. Nickson Kibabage. Wampa milioni 9.
Ya kumsajili.
Milioni 9 amepewa. Kama nabisha mwambie Nickson Kibabage, mimi Nickson Kibabage si mshikaji wangu. Mwambie akupe account number yake, akuoneshe muamala ambao Yanga walifanya transaction ya zaidi ya milioni 50. Mimi nitakupa milioni 1 hapa hapa. Hayupo. Wampa milioni 9 na mshahara milioni 2.5 Nickson Kibabage. Ah, tuje kwa huyu nani huyu Wasa Kimimosa. Huyu kidogo ndo amempa dola 50,000. Na hiyo dola 50,000 ametoa mheshimiwa kutoka bungeni. Nakupa siri. Mheshimiwa mwenye V8 alitua juzi ndo ameleta dola 50,000 kuwapa mchezaji. Hela hawana, wameishiwa. Msimu ujao babu atapika nyongo pale mtu uwanjani.
Na mabosi wote wanasema hela hamna.
Kaka hela hawa, hela hawa. Kaka, hiyo tu dola 50,000 ya kumsajili huyu Yao Kouassi wa jana. Yao Kouassi Utala, huyu beki namba 2 wa ASEC. Dola 50,000 ameleta mheshimiwa na V8 yake. Tumeona za Cuba zinakuletea, tumeona V8 inapaki pale Salamanda mara inazunguka zunguka, akapanda juu mheshimiwa pale. Ni mheshimiwa mkubwa sana, hatuwezi kumtaja hapa kwa nani za kiproto. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hawana hela na wamshukuru mheshimiwa wamempata ubeki. Tena mheshimiwa sana anakopesha. Sababu nishakopeshaga sana mkashindwa kutambua umuhimu wangu, na akopesha mimi. Dola 50,000 ndo amemsajili jamaa kwa mshahara dola 2500 ambao which is mkaa milioni 5, hela ya kawaida sana ambao hiyo milioni 5 analipwa Feruzi ile chipkizo wa Simba pale.
Bwana Dokta, tumalize. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, jezi lazima kuwapigwa.
Jezi ya Simba mwaka huu unakwenda kuoa mke na ukweni na unapewa bure bila mahari. Yaani mkwe yote akikuona ameenda kuchumbia binti yake na jezi ya Simba, anakuambia kijana wangu chukua mke huyo hapo, sihitaji chochote. Kwa jezi sitaki chochote. Jezi ya Simba unakwenda Ulaya bila visa, kuivaa tu jezi unakwenda Ulaya bila visa. Jezi ya Simba unaingia Ikulu bila appointment. Jezi ya Simba si mchezo. Hiyo ndio jezi ya Simba babu.
Bwana Dokta, mimi nikushukuru sana.
Hatari. Shukrani sana.